Mimi ni Dr. Flora Lauwo kutoka jijini Mwanza. Nikushukuru sana kuwa nami kwenye mengi ambayo kupitia mikono yangu umekuwa ukiyaona na mengi mengine ambayo tumekuwa tukifanya kufikia jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo nikukaribishe sasa tuendelee kuwa pamoja kwenye hiki kipindi kipya kabisa, Flora's Kit. Usiache kufuatilia kipindi hiki kizuri kinachokuletea elimu ya afya na mengi mengine. Yeah, mambo vipi? Leo ni siku nyingine tunakuja na kile kipindi chetu cha Flora's Kit ambacho tunakitengeneza tukiwa jijini Mwanza na kinaruka hapa Channel 10 kilicho bora kabisa. Siku ya leo, kwanza kabla sijakwenda kuzungumza chochote, nipende kukishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kuona jina langu linafaa kurudi kugombea ubunge jimbo la Ilemela, na nimeingia kwenye kinyang'anyiro ambacho tumeenda kutambulishwa kwenye zile kata 19 zilizoko jimbo la Ilemela, na nimeweza kumwaga sera zangu ipasavyo vizuri kabisa. Lakini siku zote kwenye kushindana kuna kushindwa na kushinda. Yaani moto ndo unaanza, yaani hatuishii hapa, ndo hatupoi kabisa. Kwa hiyo ninawashukuru sana wale wote mlioniunga mkono, wale wote mlioniombea, endeleeni kuniombea, endeleeni kuombea Chama cha Mapinduzi. Sasa leo sitaki kuzungumza mengi nikakuchosha. Leo nataka nizungumzie mengi mazuri ambayo ni ya afya. Unajua kwenye suala la afya hata kuzungumza kidogo ni kama umezungumza kwa upana mkubwa sana. Wakati ninaanza kwenda kutambulishwa kwenye kata za jimbo la Ilemela, nilikuwa naendelea kupokea wateja ambao nilikuwa nakuja mara moja kama ni saa 10 asubuhi, nafika hapa nasoma zile ripoti zao walizoleta kutokana na vipimo vyao, basi ninawapanga kwenye physiotherapy, yani mazoezi na habo, na maendeleo yao yanaendelea vizuri. Kwa wagonjwa ambao tuliwapata, nilipata wagonjwa kutoka Iringa, kutoka Tabora, kutoka Musoma, kutoka Kagera, kutoka Njombe pia, ambao walienda kliniki yetu ya Njombe, kwa kule Dar es Salaam vile vile. Lakini leo katika wagonjwa niliopata kuna mmoja ambaye ametokea nchini Marekani. Ametoka Marekani amekuja Tanzania ili aweze kusaidika shida iliyokuwa inamsumbua. Niko naye, nitakwenda kupiga naye story mbili tatu. Kwa nini alifunga safari kuja kwetu. Kabla sijakuunga na yeye, niwashukuru Jambo Food Products kwa jinsi ambavyo wanaendelea kutudhamini na kusababisha kipindi chetu kinakujia, unapata elimu na unafurahi. Okay, nitajiunga naye.
Je, unaijua siri ya Jambo?
Wataalamu wa enjoyment wametoa siri tano kwa nini Jambo Mwamba na juisi za Jambo Embe Dodo na Jambo Embe Boribo vinapendwa na kununulika mtaani kama njugu. Siri ya kwanza, vinywaji vyote vinazalishwa na Jambo Food Products Company inayoongoza kwa kuzalisha bidhaa bora Tanzania. Siri ya pili, juisi ya Embe Dodo na Embe Boribo ina ladha halisi na si ya kuchanganya changanya. Siri ya tatu ni ya Jambo Mwamba. Inakupa msisimko wenye kukupa nguvu ya kukamilisha mipango yako wakati wote. Na siri ya nne, vinywaji vipo kwa ajili ya kukupa furaha halisi, iwe peke yako au ya familia yako. Na siri ya tano, vinywaji vyote ni bora na bei nafuu.
Jambo Embe Dodo, Jambo Mwamba, More Strong.
Piga 0622666692. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop, Buji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Nifo Products chini ya mkurugenzi wake Dr. Flora wameambatana na Madaktari wa kupima afya na vifaa vya mazoezi. Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2. Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie.
Mtazamaji, niko naye, mimi namfahamu kwa jina la Riziki, na Riziki nimekuja kumfahamu alivyofika Tanzania, lakini alielekezwa kwetu na yule wakala wetu mkubwa aliyeko kule Marekani, Gloria, na Gloria alimwelekeza kwa ajili ya shida aliyokuwa na alionayo afike kwetu tuweze kumsaidia. Karibu my dear.
Asante.
Mbona tena unajishika hivi na umeshapona?
Zoezi.
Zoezi lilikuwa gumu eh? Karibu sana. Nimefurahi. Unajua mtu kutoka Marekani ni mbali na ni kama sisi tunavyotoka hapa tunaenda India kutafuta matibabu.
sana,
Kwanza ilikuwaje ukatufahamu na ukafika kwetu?
Ya, mimi niliwafahamu kupitia channel zenu first. Nilikuwa nawafuatilia sana. Alafu baada hivyo Gloria naye akawa ameniunganisha hivyo hivyo.
Wakala wetu.
Wakala wenu akawa ameniambia hapana, kulingana na tatizo lako muone tu Flora atakusaidia. Yeah. Na hapo nilikuwa nimechukua hatua
Na ukafunga safari. Unajua Marekani ni mbali sana.
Sana.
Eh? Na umefunga safari, umethubutu, umekuja mpaka kwetu. Tumekusaidia na huduma ya afya ambayo haiwezi kufikia hata ile tiketi uliyokata. Tumetumia hela kidogo tofauti na gharama uliyojia nayo huko Tanzania.
Yeah.
Hebu nikuulize, usiseme vyote, sema tu vichache vilivyokuwa vinakusumbua ambavyo ukasema hapana, ninaiacha familia yangu na mkimbilia Flora.
Mimi kwa mwili wangu nilikuwa na matatizo mawili makubwa. Moja ni tatizo la mgongo. Mbili ni tatizo lilikuwa kwenye kizazi. Na hayo niliona sio mepesi, acha nikimbie huko huko kwenye nasikia anatibika, nende nikatibiwe huko huko. Na ndio ilikuwa chanzo na sababu ya kupanda ndege na kuja kutafuta matibabu huko.
Yeah, Riziki. Mi nasema mara nyingi nasema hivi, nikishampokea mgonjwa kabla sijaanza kumhudumia, cha kwanza ninamuombea. Kwa sababu siwezi kumuuliza wewe ni dini gani. Mimi ninaomba kwa vyovyote vile huduma inayotoka kwangu na zile habo zinazotoka kwangu kuja kwako zinafanya kazi zaidi, kwa sababu zinakuwa na maombi.
Yeah.
Mgongo, changamoto ilikuwa ni nini na ilianza lini?
Mgongo wangu una muda mrefu sana, niseme una miaka. Ni miaka sio chini ya miaka 15 ama miaka 10 na zaidi nafikiri ni hivyo. Mgongo ulikuwa unaniuma sana. Siwezi nikaokota kitu chini na nimepita kumengi sana, lakini nashukuru Mungu. Wiki moja niko Mwanza, lakini najisikia kama vile nimepona.
Ni nini ulikuwa huwezi kufanya kabla tujaanza sisi mazoezi yetu na sasa unafanya?
Kama vile kuinama kuokota kitu chini.
Ulikuwa huwezi.
Kunyanyua kitu kizito. Siwezi nikanyanyua. Nikinyanyua naumia. Nadhani nikanyanyua kwa roho ngumu, lakini naumia. Kutembea nguvu, nasikia sawa natembelea kiunoni. Lakini kwa sasa hivi mguu naupiga chini vizuri kabisa.
Haya, namshukuru Mungu.
Yeah.
Na ni siku 5 ambazo umekaa na sisi. Na ndani ya hizi siku 5 umeona kuna tofauti kubwa Kwa hiyo sasa hivi unainama?
sana. Yes.
Mtoto wako amekwambiaje?
Ameniambia mama umebadilika sura.
Umekuwa na sura nzuri, sura ya matumaini.
Yes.
Unajua ukishakuwa na hofu ya maradhi, haswa swala la kizazi, likishaingia ile hofu ambayo ulikuwa nayo, lazima kila kitu kinapotea, matumaini yanapotea. Ukaongezea kuumwa mgongo ambao ulikuwa huwezi hata kuinama. Kwa hiyo matumaini yako yanapotea. Kwenye kizazi uliambiwa kuna shida gani?
Saratani.
Ambayo walikuambia iko stage gani?
Oh, hawakuniambia kama iko stage gani, lakini waliniambia tu kama ninayo. Yes.
Na tangu ulivyokuja kuna maumivu yale makali ulikuwa unapitia, kuna changamoto ulikuwa unazipitia. Tumepambana na wewe kwa kutumia habo hizi za nyumbani na habo za kutoka Malaysia. Baada ya kutumia unaona maendeleo gani?
Afadhali kabisa, najisikia vizuri.
Afadhali kabisa. Sasa nimekuomba twende hivyo mpaka miezi 3. Alafu rudi tena kwa wale watu waliokupima ukapime tena.
Uwe na imani. Unapokunywa chochote, unapotumia chochote, weka imani kwanza, alafu kiombee.
Na ndio hivyo, ni imani ndio imenitoa kule kunifikisha hapa.
Umeona eh? Okay, nimefurahi sana. Kuna bado watu wako Tanzania, wao wametoka Marekani, lakini bado kuna watu wako hapa Tanzania na hawaamini kama habo zinasaidia. Wanaamini tu zile dawa ambazo zinatoka nje. Inawezekana tumekupa moringa. Moringa unatolewa hapo unapelekwa Ulaya, unatengenezwa kidonge, tunarudishiwa, tunanunua kiwa kidonge. Lakini kuna habo nyingi, kuna vitu kama mtazamaji, kama huu mchanganyiko. Huu unakunywa kila siku, unakunywa mara ngapi?
Mara 3 kwa siku.
Mara 3 kwa siku. Na tangu umeanza umepungua kilo ngapi?
Nafikiri nimepunguza kilo 2.
Kilo 2. Kilo 2 kwa siku 5 ni nyingi, ni nyingi sana. Na nitataka uendelee kupungua kwa sababu ya urefu wako, umri wako, nataka upungue angalau uishi kama hata ufike 70 kamili. Hizi ni kilo ambazo zitakufanya uishi kwa raha sana. Kwa hiyo utaendelea kutumia haya magome. Hizi ni magome. Mbaya uje.
Sio mbaya na sio mzuri.
Sio mbaya
na sio mzuri.
Huko hapo katikati.
Yes.
Ninashukuru sana kwa kweli Riziki, nasema utakaporudi kule unakoenda, kwanza nakupa zawadi. Mimi nafurahia sana watu wanaotoka mbali kunifuata. Jamani, mnaona mfuko? Hizi zimejaa humu, ni habo. Ni habo tu za Tanzania ambazo ni mchanganyiko, kuna mwani, kuna moringa na vingine vingine. Lakini ngozi yake mnaona alivyo amepata nuru. Nuru hiyo ni kwa sababu ya kwamba amepona. Ameanza kupokea uponyaji. Hata kanisani mtu akiombewa mapepo yakitoka akapona, si anashuhudia?
Ndio.
Kwa hiyo na Riziki wangu lazima washuhudie wale kina Tomaso ambao bado hamuamini kama habo zinasaidia, bado endeleeni hivyo. Una sukari bado unatumia dawa ya sukari, lakini hutaki kuondoa ile sumu mwilini, kongosho lako lipone, bado unaendelea kutokuamini. Kwa hiyo Riziki nakupa zawadi. Kwanza hii ni cleanser. Ukitaka kuoga unachukua hiyo cleanser unaipaka usoni nyingi nyingi vizuri, unaweza ukaichanganya pamoja na scrub.
Scrub.
Yaani siku ambayo unajua leo nina nafasi nzuri, utaanza cleanser, utanawa. Ukimaliza chukua scrub, utasugua uso wako vizuri, utanawa. Ukimaliza unachukua hii rejuvenating. Hii ni rejuvenation nzuri sana. Utaispray usoni. Ukimaliza unaisambaza. Unaisambaza, unaiacha. Ukimaliza unapaka rejuvenating. Hii rejuvenating inafukuza uzee. Inaondoa wrinkles. Unaona Gloria alivyo mzuri? Inaondoa wrinkles, inafanya ngozi yako inakuwa ina mvuto. Lakini hii utaibandika mara moja. Ukiifungua unaibandika usoni, unakaa dakika 20, ukiitoa unapaka hii. Umenielewa? Zaidi nitakuelewesha zaidi tukimaliza kurekodi mimi na wewe. Natamani useme chochote. Useme tu chochote, kuna watu wanakutizama. Hapa nilikuwa naongea na simu kutoka Belgium. Niliwahi kumsaidia mgonjwa mmoja kutoka Belgium. Alipona mgongo, lakini alikuwa na saratani ya tezi dume. Kwa hiyo aliendelea kutumia dawa zake za hospitali na hizi za kwetu na akapona. Kwa hiyo yule ambaye nilimsaidia aliyeko Belgium amekuwa akinisaidia kunitumia watu kila siku. Leo nimepokea simu sio chini ya simu 3 ambazo zinatoka Belgium. Na wewe ni shahidi, umemsikia. Naongea sauti ya wapi ile?
Nyumbani.
Ya Kongo. Wewe kwani ni Kongo wapi?
Mimi ni mtu wa Uvira.
Uvira.
Ya, mimi na Gloria tumetoka sehemu moja.
Tumetoka sehemu moja. Na Marekani mnaishi mji gani?
Tena tuko kabila moja. Mimi niko North Carolina.
Alafu Gloria?
Na yeye sasa hivi anaishi North Carolina.
Alikuwa mwanzo anakaa wapi?
Iowa.
Iowa. Maisha ya kule yako?
Mazuri tu. Sio mazuri sana na sio mabaya sana, kawaida.
Mko busy.
Busy tu sana.
Hivi wacha nikuulize kitu Riziki. Kuna watu wanaishi Marekani na wana hustle. Yaani wana hustle kupata pesa. Lakini anapopata ile pesa yake kidogo anaituma nyumbani, anaagiza ijenge au anunue plot waweke kinyumba pale. Alafu mtu anaendelea kupokea hela yako akiwa anakudanganya kwamba ninafanya, anakutumia na picha za nyumba inapoanza, anaenda kupiga kwenye kiwanja cha mtu nyumba inapoanza, inavyoendelea, anakupigia picha, anakutumia mpaka imeisha. Alafu ukirudi huku unakuta hajafanya kitu chochote. Huwa mnajisikiaje?
Ni vibaya sana. Kwa maana hela ya kule kwa kweli sitakudanganya hatuipati kiurahisi. Hela ya kule inasumbua na inatesa. Kwa maana kulala tu kwanza ni kazi. Yaani upate muda wa kulala masaa 5 6. Huyo muda sijui kama upo.
Na bado huna house girl.
Unamtoa wapi
Watoto unahudumia mwenyewe, kazini uende na mume uhudumie.
mwenyewe?
Huku Tanzania dada, mtu ana house girl hao, sawa, ana mpaka mtu akumbebea pochi kwenda nayo kwenye gari, sawa, alafu unaenda kuhaswa hivyo, unatuma kaila kako, mtu anakala.
Alafu hiyo michezo ipo sana huku, na ndio kwa maana watu wengi wameshavunjika moyo, hawataki tena kutuma hela huku.
Sasa mnafanyaje maendeleo nyumbani?
Kuna wale wanajitoa kama gisi hivi nimekuja, kuna wale wanajitoa sema ah, naenda kusimamia kazi zangu peke yangu, na kuna wale wana watu waaminifu wanawafanyizia hivyo tu.
Jamani, tubadilike. Kuipata pesa kwa watu walioko nje msidhani ni lele mama.
Sio vyepesi.
Kama wale wanaohudumia wazee, mzee anamtemea mate usoni, alafu anatuma kaela kake kaje kafanye kitu huku unaipiga.
Good.
Hiyo sio tabia nzuri hata kidogo. Mtazamaji, nilikuwa na Riziki, amefunga safari kutoka kule amekuja hapa, anaondoka na furaha. Inawezekana mume wako anakuangalia, unamwambia nini? Na watoto wako.
Nashukuru kwa sapoti zao wote.
Umeona? Una watoto wangapi?
Na watoto wanane.
Thank you. Hey! Na kujengea sanamu lako nikija Kigoma. Si unatoka Kigoma kuna ndugu zako then unaenda Kongo.
Yes.
Nakuja kukujengea sanamu pale. Ni furaha kubwa. Lakini nikwambie, unakumbuka nilikwambia chanzo cha mgongo wako ni nini? Nikwambia chanzo ni nini kama unakumbuka?
Sikumbuki.
Watoto. Na unajua kwa sababu nyie hamna wasaidizi. Unatoka kujifungua unaingia kufanya kazi.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo watu wengi sana wanaopata shida za migongo wanawake ni kuzaa. Mwingine anazaa kwa operation, mgongo haujapona, ameshaanza kuinama, amesimama, afanye hivi, pingili zinapishana.
That is true.
Na pia wale mwenyewe mnaopata watoto mnawahudumia nyewe wenyewe, lazima pia upate hiyo changamoto.
That is true.
Naomba uwasalimie sana watoto wako, umsalimie mume wako, ukifika msalimie Glory na wale wateja wangu wote walioko Marekani. Na umeniambia kuna mwingine atakuja, mwambie na msubiri.
Yeah, wapo tu wanafika.
Watakuja. Mtazamaji, nilikuwa na Riziki kama ulivyomsikia, anaendelea vizuri, amefunga safari kutoka Marekani, amekuja mpaka Tanzania. Basi tupate break fupi kutoka na tangazo la Jambo, then ninarejea tuendelee na mengi mengine.
Je, unaijua siri ya Jambo?
Wataalamu wa enjoyment wametoa siri tano kwa nini Jambo Mwamba na juisi za Jambo Embe Dodo na Jambo Embe Boribo vinapendwa na kununulika mtaani kama njugu. Siri ya kwanza, vinywaji vyote vinazalishwa na Jambo Food Products Company inayoongoza kwa kuzalisha bidhaa bora Tanzania. Siri ya pili, juisi ya embe dodo na embe boribo ina ladha halisi na si ya kuchanganya changanya. Siri ya tatu ni ya Jambo Mwamba. Inakupa msisimko wenye kukupa nguvu ya kukamilisha mipango yako wakati wote. Na siri ya nne, vinywaji vipo kwa ajili ya kukupa furaha halisi, iwe peke yako au ya familia yako. Na siri ya tano, vinywaji vyote ni bora na bei nafuu.
Jambo Embe Dodo, Jambo Mwamba, Mo Strong.
Piga 0622666692. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop, Buji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Nifo Products chini ya mkurugenzi wake Dr. Flora wameambatana na Madaktari wa kupima afya na vifaa vya mazoezi. Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2. Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie.
Cha urembo Nifo kinakutangazia nafasi za masomo ngazi ya cheti katika kozi zifuatazo: kozi ya ususi, hair dressing, kozi ya urembo makeup, kozi ya mapambo decoration na kozi ambatanishi zinazomsaidia mwanafunzi kuongeza ufanisi katika fani anayochukua. Kozi ya Kiingereza English course, mawasiliano communication skills, ujasiriamali entrepreneurship. Nikukumbushe, kozi hizi zote zinatolewa bure kabisa. Ada zetu ni nafuu na chuo chetu kimesajiliwa na NACTVET. Kwa mawasiliano tupigie simu kwa namba 0677555555.
Ya mtazamaji, kabla sijaondoka kwenye meza yangu hapa, nimshukuru sana Riziki pamoja na Gloria ambao wameungana wakaja kwangu na wameweza kuleta matumaini mazuri sana kwa mgonjwa Riziki, na atakaporudi Marekani ataendelea na kazi zake vizuri. Sasa bwana, ninawashukuru vijana fulani, siwafahamu, lakini wamekuwa wakiongea na mimi kwenye simu. Mmoja anaitwa Nuru, huyu mwingine jina lake hata sijalikariri vizuri. Walitengeneza documentary za zile kazi za jamii ninazozifanya, wakiongelea kwamba huyu ni Flora ambaye anaomba kupata ubunge jimbo la Ilemela. Kwa kweli nasema Mungu awabariki nyie vijana. Kweli nyuma yangu kuna watu wananipenda sana na naendelea kuwashukuru wote. Sasa nakuacha na hizo clip walizotengeneza ili na wewe kama ndio mwanzo unaniona, ili uweze kuona kazi ambazo ninafanya za jamii. Nitafanya na nitafanya, nitafanya na nitasaidia pale ambapo ninaweza. Mungu awabariki wote ambao mliowahi kunisaidia kwenye kazi za jamii, wagonjwa, watoto, lakini watu waliofanyiwa ukatili. Nasema Mungu awabariki sana. Bye bye.
Wengi tulianza kumfahamu kama Daflora Saloon, mmoja kati ya wanawake wachache ambao kwa hakika mapenzi yake ya urembo, utanashati na kuibua vipaji hasa kwa vijana wa kike katika masuala mbalimbali haikujificha. Kuna nyakati wapo waliohisi pengine alifanya kwa kuwa ndicho kitu pekee alichokipenda, kuona vijana wa kike wakifanikiwa na kutimiza ndoto zao. Sasa ngoja nikusimulie simulizi yenye kusisimua juu ya mwanamke shujaa. Zaidi ya watoto 200 ambao kati yao hawakuwa na makazi ya kudumu, wengine walikuwa ni wenye ulemavu wa aina tofauti tofauti, wapo ambao walikataliwa na hata kutupwa na wazazi wao. Leo hii ni wenye nyuso zilizojaa tabasamu na tumaini jipya chini ya Nifo Hope Center. Lakini zaidi ya watoto hawa ambao wamebeba jukumu la kuwalea na kuhakikisha wanakuwa na kutimiza ndoto zao, bado mwanamke shujaa amenyoosha mkono wake kwa watu ambao walihitaji msaada, iwe matibabu, ushauri, makazi na hata kuhitaji nasaha zake katika masuala mbalimbali ya kijamii. Familia zaidi ya 200 zimesimama imara kwa kuwa tu aliwaazima sikio, jicho na kuruhusu moyo wake wa huruma kuwapa nafasi. Ama kwa hakika mwanamke huyu ni zaidi ya zawadi. Mtoto kwa Mary na Godwin Lauwo, mke kwa David Nyala na mama wa watoto wawili, mlezi, mfanyabiashara ambaye zaidi ya yote ameendelea kwa zaidi ya miaka 15 kufanya kile anachokiamini na kukipenda chini ya NGO yake iitwayo Nitetee Foundation. Nitetee Foundation inajihusisha na kusaidia jamii katika masala mbalimbali. Ndiyo, sasa tuko pamoja. Dr. Flora Godwin Lauwo, fahari yangu kuwa mwanamke. Kupitia Nitetee Foundation, Dr. Flora amepata baraka kusaidia vijana, kutetea wanawake, wazee na watoto, lakini zaidi kusaidia na kutetea makundi maalum, akiwa na tuzo mbalimbali za heshima zikiwemo zile za Superwoman 2019, Woman Recognition Award on Social Support, tuzo ya kuhudumia jamii na ile tuzo ijulikanayo kama Beautiful Fighter and Famous Award ya mwaka 2019. Na kubwa zaidi ni ile tuzo ya heshima aliyoipata kutokana na kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya kwa jamii inayomzunguka na Afrika nzima.
Tuzo ya doctorate aliyotunukiwa, Doctor of Philosophy in Humanity and Business Management. Hebu niambie, nani hataki kuwa yeye? Kuna nyakati najiuliza, anapata wapi nguvu hii? Zaidi ya miaka 8 ya kuihudumia jamii kila uchwao, kuandika na kusimamia miradi mbalimbali ya kijamii, kufanya majukumu mengi na kwa wakati. Sina wa mfano wake. Binafsi najifunza mengi sana kwake. Nafurahia uwepo wake. Pengine nitasema naye leo. Moyo wake wa kusaidia jamii ulijidhihirisha takriban miaka 10 iliyopita pale alipokuwa akienda kusaidia familia zilizokuwa zikiishi katika hali ngumu. Hadithi ya uchungu iliyoliza Watanzania wengi ya mama aliyekuwa akitoka funza mgongoni ilifanya ale kiapo kutopita kando na kutofumba macho. Na hii ndio sababu hasa ya kuanzisha Nitetee Foundation na baadaye kituo cha kulea watoto cha Nifo Hope Center. Haya ni yale machache kati ya mamilioni nayoyajua. Je, huyu ni mwanamke wa aina gani? Kwangu Dr. Flora Godwin Lauwo ni dada, mama bora, bibi, shangazi, mke mwema, kiongozi shupavu na zaidi mwanamke mwenye tafsiri ya zawadi ya shujaa kutoka kwa Mungu. Yaweza ikawa ndio nafasi pekee ya kuzungumza naye. Dada Flora, wewe ni zaidi ya shujaa, ni faraja, fahari kwangu, na heshimu na kutambua mchango wako katika maisha ya wengi ikiwemo yangu. Unastahili zawadi isiyo na jina wala thamani iliyoweza.
Ina taifa linalohitaji sauti za kweli. Alisimama mwanamke mmoja, mwanamke wa imani, mwanamke wa uthubutu, mwanamke wa mabadiliko. Dr. Flora, mwanzilishi wa Nitetee Foundation, kwa miaka mingi amekuwa mstari wa mbele kutetea wanawake waliokandamizwa, watoto waliopuuzwa
Darasani, wasiosikiliza wazazi, wanaopenda chipsi huko mtaani, twende
na jamii zisizosikika. Ametembea mtaa kwa mtaa akisikiliza kilio cha mama mjane,
Kufanya kitendo hicho mtoto wa mwanangu, yani kama hata mtu amekosea, hata amekufanya nini, jamani, jamani.
hivi inabidi. Pole mama.
akajibu kilio cha mtoto. Amekuwa ngao ya haki bila kuchoka. Sasa Dr. Flora anasimama si kwa jina la taasisi tu, bali kwa jina la mabadiliko. Anasimama kwa ajili ya afya bora,
Kwa kikupiga mara kwa mara au ni leo tu?
Anakuwaga ananipiga mara kwa mara.
elimu inayowafungua watoto wote, zinazoheshimu haki za binadamu. Anasimama kwa wale ambao sauti zao hazikuonekana,
Daflora, mimi napenda kusema kwamba kama Rais Samia ananisikiliza mimi kama mama, nahitaji msaada nipate haki ya juu hata ya huyu mtoto wangu aliye.
zipate nafasi mezani. Katika uchaguzi huu, piga kura kwa utu, piga kura kwa ujasiri, piga kura kwa mabadiliko, piga kura kwa Dr. Flora, tumaini jipya kwa kila Mtanzania.